Chombo kwenye maji, lakini mvua yake mvua safari tu kwenye mvua matope sandumbao sifanye mchoke mchumbao wanapanga maneno kama chati ya 10 bora kupima upendo ni hatari.
Mbele tunaona vita,
Kipenda roho roho yangu nishike mkono kuyapita, kipenda roho roho yangu tulishinda lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. Tulishinda lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie.
Inaitwa Hata Waseme Nini, Tumechagua Kupendana. Hili ni huba la Harmonize na Kajala ambalo linaendelea kuwavuruga watu kwa social media. Wapo ambao wanasema Harmonize anawatenda kinomanoma, anawafanya wao waonekane kwa magirlfriend zao kwamba hawapendi kama ambavyo Harmonize anampenda baby wake. Lakini kuna wapo ambao wanasema Harmonize na Kajala wameanza kufanana hivi, ukiwatizama wanakwambia mapenzi kufanana. So wawili hawa wameanza kufanana kitabia, kimonekano, zile favorites. Unajua vile unavyoishi na mtu muda mrefu, mnazoeana kiasi, mnajuana tabia, mnajua nikifanya hiki mwenzangu anafurahi. Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri sana. So wanafanya vitu vingi kwa kushirikiana na inawakera watu, inawasumbua kinomanoma, na wanaizungumzia kinomanoma hii kapo, huku wapo wakisema baadhi kwamba eti wanaomba mwisho ifike mwisho waachane, maana imezidi kukera hivi, mara mabango huku hawajapumua mbuga za wanyama, mara vacation za nje, tafulani tupu kuwavuruga wale wenye mahusiano yao yasokwenda popote pale. Kwa Kajala hii ni wiki yake ya birthday na Harmonize anajaribu kufanya kila kitu ambacho anaweza ndani yake, kilicho ndani ya uwezo wake kuhakikisha anampa furaha Kajala, na Kajala anafurahia kila momenti ambayo anaispendi na Harmonize. Ukipita kwenye kurasa zao za Instagram, zile comment wanazokomentiana ni baby I love you, nakupenda sana na vitu kama hizo, na zinazidi kuwavuruga wabongo. Mwanzo Paula ilikuwa ngumu kulikubali hili penzi, lakini saizi ame give up, ameona kabisa there is nothing she can do. Amekuwa supportive kweli kwa mama yake na inaendelea kuwachanganya watu. Kuna wimbo ambao ameachia Rayvanny akaimba ameacha Paula kwa sababu amesaidi na maadui zake. So maybe haya ndo mavitu ambayo yanamchanganya Rayvanny mpaka ameimba hivyo. Na inaonekana kabisa exactly mambo yamekwisha vibaya sana baina ya Rayvanny na Paula, kwa sababu hata Paula kwa upande wake amefunguka na kuweka wazi kwamba she is now single na bado anaendelea kukua akijifunza, kwa sababu hayupo tena kwenye mahusiano. Na naweza kusema pia kitendo cha Rayvanny kuamua kumsusa Paula kimesaidia sana mahusiano ya Kajala na Harmonize kuwa very strong, kwa sababu Paula hana tena sababu ya kuendelea kuwazuia. Mwanzo alikuwa anafanya fusaidi, na ndio maana pia alikuwa willing hata kumrekoda Harmonize ili tu aweze kumfurahisha Rayvanny, lakini in the end Rayvanny aliishia kumuumiza tu na mambo yakazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo haukuweza kutosha hivi. Na actually matatizo kati ya Rayvanny na Paula yalianza rasmi wakati tu Paula amechagua kwenda kukaa nje kimasomo, ambako ilisemekana anasoma, lakini in the end ikagundulika hata kusoma alikuwa hasomi, bali tu kutokana na fedheha, masimango na kusemwa sana na watu kibongo bongo, ilibidi achague kukaa huko alafu abaki akijulikana kama anasoma. Mwisho wa siku mambo yalivyoharibika kati yake na Rayvanny, ikabidi arejee Tanzania, wakidai ni likizo ambayo mwisho wa siku hatukujua ilikuwaje kuwaje mpaka leo likizo hiyo haijafika mwisho. Na anyway, tayari yupo Bongo na ilisemekana anafunguliwa duka ambalo mpaka hivi sasa hatujaliona, lakini pia bado huenda wakawa wanakamilisha baadhi ya vitu ukizingatia wamekuwa na mambo mengi saizi, so tunaamini litafunguliwa tu in no time, na so tutazileta habari kadri tutakavyozipokea. Na Harmonize kwa upande wake ameendelea kudhihirisha anampenda Kajala kwa kumfanyia mambo mengi tofauti tofauti, ikiwemo mabango ya daily, mavacation ya hapa na pale, kumnunulia madhawadi ya thamani sana na vitu vinginevyo vingi ambavyo vimeendelea kusababisha stori za hapa na pale kuendelea kuibuka, lakini pia kushika hatamu kwa social media. Yanasikika mengi na yanapelekea vitu vingi sana kusemwa, na muda huo huo watu wanahoji imekuwaje, mbona wawili hawa yote haya. Of course siku ya jana kulikuwa na kapo mbili ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, moja ikiwa ni hii ya Harmonize na Kajala na vimbweka vyao vya daily, lakini pia kwa upande wa pili Simba naye aliamua kujiachia na mtoto wa Kizanzibari Zuchu, na ikawa moja pia kati ya stori kubwa sana. Of course wengine wakidai Diamond Platnumz ameona kabisa hapati kiki kwa hivi sasa, na so ameamua pia kumweka Zuchu kwa social media, licha ya mwanzo kugoma kabisa kumweka kwenye mitandao kwa ajili ya kumprotect. Lakini saizi hataki tena mambo ya kificho ficho na wanaambatana kila mahali, huku pia wakisababisha vistori vya hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwa social media. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nakujuza tu endapo nitajua kuna lolote jipya limetokea, na kuhakikishia sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe unayetakiwa kujua ujue. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji wewe ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda na kuthamini, lakini pia na kuaga kwa heri.